Karibu.
Asante. Shikamoo mama mkwe.
Marahaba mkwe, kwema.
Sijambo mkwe yangu.
Habari za nyumbani? Za nyumbani.
Nashukuru Mungu. Samahani mama mkwe, nimesahau kidogo. Mama mkwe. Shikamoo.
Marahaba.
Samahani mama mkwe, kama ulika hizo shughuli zangu mimi. Mimi ni pilot. Kazi yangu mimi kupeleka ndege tu. Napohisa ndege, kunguru, twetwele, ndege zote zinapaa. Mahala. Sasa hapa nimekuja kwa shida hii moja tu. Mimi na mtoto wako tumetofautiana. Kwa hiyo nimekuja maangu kunichukua mke wangu niende na nyumbani.
Sasa baba mkwe, tangu mkeo mmegombana na mkeo mpaka sasa hivi ndio mkoja kumchukua mkeo nani mkeo kweli?
Katika
Una muda gani tangu alipokuja mkeo?
naomba unisamehe mama mkwe, katika hilo kweli nimekosa. Lakini nakupromise mama mkwe, haitojirudia tena my dear.
Haya. Hamida. Hamida.
Mama!
Hebu njoo mara moja.
Shikamoo mke wangu Hamida. Mbona mwangu zalaulike mtoto huyu? Namwamkia mbele yako. Manake umeandika kwenye kitabu cha Mungu.
Wewe unamwamkia mkeo, mkeo anatakiwa kuamkie wewe au umwamkie mkeo wewe?
Samahani, kwani pepo mwanaume yuko wapi? Si kwenye unyayo mke wake?
Na kwa mwanamke naye.
Pepo mwanamke? Pepo mwanamke, pepo mwanamke yuko wapi? Kwenye kipupo mwezi wa 6 huo.
Astaghfirullah kwa kweli. Yaani baba mkwe wewe una shida sana. Siku zote kunatakiwa muheshimiane, sio mwanamke tu mheshimu mume. Hata mke naye pia nani mume pia anatakiwa mheshimu mke.
Ni kweli.
Sasa unamwamkia mkeo, yanatakiwa mkeo akuamkie wewe.
Hapo nimekosea.
Au basi at least hapo mngesalimiana basi salamu ya Mungu kajulikana salamu alaykum. Maana nyinyi ni Waislamu.
Ni kweli mama mkwe, nimekosea. Naomba unisamehe. Namuona hapo semeji yangu hapa analingalinga hapa. Amekuwa kweli semeji.
Amekuwa. Haya, Hamida mwanzo amekufuata. Yalopita si ndwele, mgange ajaye.
Lakini mama, lakini kwa nini unakuwa unielewi? Mimi nishakwambia nimechoka kuishi na huyu mwanaume.
Kwani mwanamume kamtafuta nani?
Mama, sawa nimemleta mwenyewe. Lakini mama huyu, yani naishi kwa shida eh? Yaani nikimwambia mume wangu nimechoka kula hizi dagaa na matembele, ninunulie hata nyama, hawezi.
Hamida mwanangu, walikuja mwanamume wa watu hapa, dokta. Ambaye kwa maisha mazuri tu ulimkataa hapa. Sasa unamtafuta ni yule pale kaishi naye, si ndio unamtaka?
Yaani mama, usiolijua sawa na ulimwengu wa giza. Hebu muulize huyo mkwe anafanya kazi gani?
Bamko, kwani bamko unafanya kazi gani?
Hapo mamko mnikumbusha
Haya bamko, niambie kazi yako, kazi gani unafanya?
Mamkwe, kazi ipo kwenye process.
Process. Na elimu yako?
Hata elimu yangu pia ipo kwenye process.
Mama, umeona sasa?
Unaishi kwa nyumba ya kupanga au umejenga?
Hata nyumba ya mamkwe, nyumba yangu ipo kwenye process.
Sasa mwanangu mtihani. Lakini mwanangu wewe nisikize nikwambie. Lakini Hamida wewe niliongea naye muda mrefu hujataka kunisikia. Walikuja babatu kwa mstaarabu, dokta na kazi zake, ulimkataa wewe.
Mama, kifupi mimi nimechoka kuishi naye. Yaani naishi kwa shida. Yaani nakula tu kila siku matembele dagaa, matembele dagaa. Si bora nikae hapa nitapata mtu mwingine.
Sasa ndio matembele na dagaa, vumilia, ni maisha, maisha ya kupanga wewe na mwenzio.
Ala.
Kama unataka kuja kula nyama, vumilianeni, sio kitu kimetokea wapi?
Ni kweli mamkwe hapo ulichokiongea hapo, nimekumbuka ushauri na saa. Ushauri wanga, huyu mke wangu ana tatizo moja. Mke wangu huyo ana tatizo la kizazi, wewe uliko kujua. Ameambiwa hali ya matembele. Matembele katika mwili wa mwanadamu kwenye physical appearance inaongeza damu na kufungua mirija. Ameambiwa hali ya matembele, ndio maana mimi nakomaa sana na mboga za majani, ila hanielewi tu.
Hata siku moja moja, hata siku moja moja mkeo unamtafutia nyama. Sio kila siku matembele jamani yanatosha.
Ni kweli.
Eh, si unajirekebisha na siku moja moja.
Yaani mama, kila siku nikimwambia mume wangu basi nimechoka, nataka kula hata nyama. Kila siku ananiambia eti nyama nayo pia ipo kwenye process. Mambo gani sasa? Mimi nishachoka.
Lakini si ndio maisha ambayo umeyataka mdogo wangu.
Ah, semeji. Habari yako?
Shemeji process, hata mkono kwa process usitaki.
Eh, kweli.
Vipi?
Na wewe mwenye semeji yangu upo kwenye process.
Hata kofia, shati, kacha, mke wako.
Process. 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 Yupo kwenye process.
Nikwambie niachane na vijana wa mjini. Mimi natoka zangu bwana baadaye.
Unaenda wapi? Na hiyo baadaye ipo kwenye process.
Ah, mimi sikuwezi wewe.
Sawa semeji yangu.
Haya basi fanya maisha. Sawa. Rudi kwa mumeo. Sawa.
Nashukuru mama.
Mimi najua tu mama wewe umenichoka, acha mimi niondoke zangu. Si umetaka niondoke naye, naondoka naye.
Mke wangu. Mke wangu.
Sasa mbona unanichukiza mimi mwanangu? Kwani wakati unamleta mimi ndo ulimleta mwanamume, si ulimleta mwenyewe hapa nyumbani kwa sababu umempenda au sio wewe?
Mamkwe.
Eh?
Mimi niko ndole shida tu, mpenzi wangu nampenda. Subala hali mpenzi waonaje hali yangu.
Ah, hizo habari mimi mshakubaliana, wewe rudi kwa mwenzio, sitaki kelele tena, sisikie tena kelele.
Sawa mamkwe, imeisha.
Sawa?
Mimi nikuahidi haitajirudia. Mke wangu, wewe ni mke ambaye upo kwenye process. Soon impossible. You never me.
Bwana tuondoke.
Sawa, mamkwe ndisi tunaenda.
Haya, nawatakia kila la heri.
Sawa. Mamkwe, nikute nje mke wangu, mamkwe samahani. Msikilize mamkwe. Ah, nyamaza semeji yangu. Semeji nyamaza. Mamkwe, ngoja. Huyu semeji naye yupo kwenye process, nyamaza. Mamkwe, mahali nitakuletea. Mahali ulibakisha 20,000. Nimemwoa mke wako, nimemwoa mtoto wako kwa shilingi ngapi? 40,000. Nibakisha 20,000 hizi. Kuna siku mamkwe ulijisahau nimeleta ndizi na kuku. Nimekata kwenye mahali. Zile ndizi na kuku shilingi 5,000. Mimi mimi nimesoma uchumi.
Hem, nendeni.
Unadai 15,000.
Ah, nendeni. Haya.
Na hiyo pipi ulikula 200 hiyo. Kwa hiyo 15,000 kwa shilingi ngapi? 18,000 na 800.
Ba mkwe nenda, nenda.
Mkamata semaji yangu.
Nenda.
Huyu naye yupo kwenye process.
Mtihani huu.
Na mtihani upo kwenye process. Twende mke wangu.
Hatari mbona? Shida hii.
Muona mke wangu. Haya maisha tu. Mimi si kama likipenda kugombana na wewe. Mimi nataka siku moja mke wangu uende kwenye visiwa. Nataka nikupeleke Mbodia. Nataka nikupeleke ukaogelee. Nilikuona wewe ni baharia muogeleaji. Twende mke wangu. Maswala balo hawa tena. Twende. Twende. Let's go. Let's go. Coming swimming pool come.
Huyu rafiki yangu.
We. Hapa huzwi. Ogopa matapeli. Ah, ukinisubirie.
Sorry, unaitwa nani?
Naitwa Hamida.
Mwenyeji sana maeneo haya?
Nakaa hapo juu.
Ah, mi sio mwenyeji sana maeneo haya, lakini jinsi nilivyokuona tu. Ah, haufai kwa mazingira haya. Samahani kama nakosea, lakini na imani kabisa yani mazingira yani hayafai. Right? Okay. Ah, mi naitwa Afro. Hujaniuliza, yani nimejipendekeza tu.
Unafanya kazi gani?
Okay, of course mi nipo kwenye masuala ya media.
We, kweli?
Yeah, nipo pale East Africa Television, lakini pia sasa hivi nafanya kazi mbalimbali, nafanya interviews za wasanii, lakini pia mimi mwenyewe ni msanii pia. Watu kama nyinyi, ma video vixen, unamjua nani Anskana?
Yaani mimi napenda kuwa video vixen.
Sasa yule Anskana mimi mdogo wangu.
Kweli?
Yeah. Kuna mtu anaitwa Abi pale kwa Anskana, Abi mimi mdogo wangu, wote wadogo zangu.
We, njoo. We.
Kwa hiyo wale mimi na manage.
Nani ule?
Shout out vizuri, yes. Kwa hiyo kama utapenda, kama utojali, mimi ningependa wewe nikufanyie kitu, yaani kitu kidogo. Okay. Yeah, unafaa.
Kweli?
Amini. Yeah.
Sawa, hamna shida, mimi nipo tayari.
Okay, nipe namba yako basi. Kama utojali.
Sawa. 06 89 53 11 46.
Namba kwako au babako?
Ni ya kwangu mimi.
Au sio? Basi fresh fresh.
Baadaye bye.
Haya, poa, asante. Haya, poa. Poa poa bro.
Kwa brother. Ngoja, ngoja. Nani ule? Nani?
Yule mfanya biashara tu, kuna vitu nilikuwa naongea naye vya biashara.
Ah, kumbe ndo business. Ndio nikupenda mke wangu. Yule fala tu niwezi kunichiti, hawezi kunichiti. Mke wangu umelizika na viuno vya kimakonda. Huwezi kunichiti mke wangu. Twende mke wangu, wewe ni mke wangu. Wewe ni genius. Huna usaliti. Sawa. Unafanya biashara gani?